Hai mkulima, na hasa mkulima wa mahindi, ninakusalimu, habari yako. Na leo nataka nijibu swali ambalo wakulima wengi wa mahindi wamekuwa wakijiuliza. Wakulima wengi wa mahindi wamekuwa wakijiuliza kwamba mahindi nitatumia mbolea ngapi? Nitaweka mbolea mara ngapi mpaka kuvuna? Je, naweza nikazalisha mahindi kwa kutumia samadi peke yake pasipo kuweka mbolea za viwandani? Haya ni maswali ambayo wakulima wengi wa mahindi mmekuwa mkijiuliza na mnatamani kupata ufafanuzi wa je, utatumia mbolea mara ngapi uweze kuzalisha mzigo mzuri quality kama ambavyo Minja Kilimo tunafanya. Kaa pamoja nasi twende tukazungumze pamoja katika eneo hilo, na kuanzia leo sasa utapata kujua unatumia mbolea ngapi na je, unaweza kuzalisha kwa samadi peke yake. Twende pamoja. Kimsingi, kati ya mazao ambayo ni rahisi sana kulima ni pamoja na mahindi. Mahindi ndugu zangu ni zao jepesi, ni zao lisilokuwa na gharama, lakini ni zao lenye faida. Na nitumie fursa hii kuwahamasisha vijana wenzangu ambao mnatamani kuingia katika tasnia ya kilimo, lakini mnapata changamoto hasa ya mtaji. Unajua ukifanya utafiti kwa vijana walio wengi ambao wanatamani kuingia shambani, mazao ambayo yana kliki kwenye kichwa chao ni atakwambia nataka nilime nyanya, nataka nilime vitunguu, nataka nilime tikiti, lakini ni mazao ambayo yanatoa, ni mazuri na yana pesa, ila yanahitaji uwekezaji mkubwa. Ili ulime tikiti uzalishe unahitaji uwekezaji mkubwa. Ili ulime kitunguu, ili ulime nyanya inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo kwa wewe kijana unayeanza, anza na mzigo huu. Anza na kitu hiki. Yaani utakuja kunishukuru. Anza na mahindi. Mahindi gharama yake ni ndogo sana. Sasa twende tuzungumze, je, mbolea ni ngapi tunatumia? Mahindi yana tunayoyaona leo, hii ni mbolea mara moja. Mahindi yamebeba, yako vizuri, na hapa yalipo yameshakomaa. Yaani haya yanaingia sokoni, lakini bado yana ukijani wake, ukijani wa kutosha, maana yake yako vizuri, yako vizuri. Na ambacho tumegundua tukitumia mbolea mara moja ni kwamba mahindi yanabeba kwa sehemu kubwa, yanabeba hindi moja moja kama ambavyo unaweza ukaona. Kwa sehemu kubwa yanabeba hindi moja moja, lakini yako vizuri. Ila iwapo tutatumia mbolea mara mbili, matokeo yatakuwa mara mbili ya haya tunayoyaona. Kwa hiyo utaratibu wa mbolea kwa mahindi ni kama ifuatavyo. Mara tu baada ya kupanda mahindi yako, mbolea ambayo tunashauri kuanza nayo ni mbolea ya dapu ama mbolea yoyote ambayo ina phosphorus ndani yake. Kwa mfano, dapu ama YaraMila Otesha ama Minjingu Mazao, ama Fomi Otesha, zipo nyingi. Ila cha msingi ambacho napaswa kukitambua na kukizingatia ni phosphorus. Kwa hiyo utatazama mbolea yote ambayo ina phosphorus nyingi, hiyo ndio utaitumia kwa ajili ya kupandia. Na tunashauri usiweke mbolea wakati unapanda, kwa sababu sio mahindi yote yanaota. Kuna changamoto mbalimbali zinajitokeza, kuna mengine yatashindwa kuota, hayatotoka, au hata kama yatatoka yote, lakini ili utumie mbolea angalau mara mbili, basi wiki ya pili ama wiki ya tatu, mahindi yakiwa na wiki ya pili ama yakiwa na wiki ya tatu, hapo ndipo tunashauri sasa uweke mbolea yako ya DAP ama Otesha ama Fomiotesha yoyote yenye phosphorus. Weka mahindi yanapokuwa na wiki ya pili. Ukishaweka mbolea ikiwa na wiki ya pili ama wiki ya tatu, yatakwenda na hiyo mbolea. Ndio maana nakwambia hili ni zao ambalo sio heavy feeder, sio zao linalokula sana, linahitaji chakula kidogo, libustiwe kidogo, linatembea. Kwa hiyo tukiweka wiki ya tatu ama wiki ya pili, hayo mahindi yana uwezo wa kwenda mpaka yakafunga mwezi mmoja na wiki mbili. Na mahindi yanapotimiza umri wa mwezi mmoja na wiki mbili, tayari yanakuwa yameweka mimba, yanaelekea kuchanua.
Kwa hiyo yanapofikia hatua ile ya kufunga, hii mbelewele kabla haijafunguka yanakuwaga yamefunga. Sasa ile ndio tunaita mimba. Kwa hiyo yanapofikia hatua ile au yanapokuwa na wiki moja, mwezi mmoja na wiki mbili, rudia kwa mara ya pili mbolea. Na mbolea utakayoirudia ni either urea ama dapu. Unaweza ukarudia pia dapu na ikafanya vizuri. Unajua kitu ambacho wakulima wengi hatujui ni kwamba dapu ni energetic, tunaita energetic nutrient, ni nutrient ambayo inatoa nguvu kwa zao. Phosphorus ni element muhimu sana kwa sababu ndiyo msingi, ndiyo foundation. Na kama tunavyojua kazi kubwa ya phosphorus inasaidia sana katika habari nzima ya kuimarisha mizizi, root system. Na ili mmea uweze kufanya vizuri, unahitaji uwe na network nzuri ya mizizi, network nzuri ya mizizi ambayo mizizi sasa kazi yake ni kukusanya chakula, kukusanya maji kutoka ardhini na kupandisha sehemu mbalimbali za mmea, kupeleka kwenye majani, kupeleka kwenye tunda, kupeleka kwenye mbegu, uzalishaji wa mbegu ni kazi ya phosphorus. Kwa hiyo kama tutaimarisha phosphorus, maana yake tutaimarisha uwezo wa mmea kupambana, uwezo wa mmea kujitengenezea kinga yake asili, tunasema natural immunity of the plant. Mmea una uwezo wa kutengeneza immunity yake ya asili iwapo utakuwa umetumia phosphorus kwa wingi. Kwa hiyo wiki ya tatu utaweka DAP, mwezi mmoja na wiki mbili utaweka DAP, ukikosa DAP utaweka urea. Hapo unakuwa umefunga kazi. Kwa maana yake kama tutaimarisha mizizi ya mmea wetu na mmea ukaweza kujichukulia chakula vizuri kutoka chini na ukatengeneza kinga yake kwa asili, maana yake ni kwamba mmea utaweza kujikinga na magonjwa, mmea utaweza kujikinga na stress wenyewe automatically. Utaweza kujikinga na stress na utakwenda vizuri kama ambavyo mahindi haya unayaona yamekwenda vizuri, yamefanya vizuri. Haya ni matokeo ya phosphorus. Phosphorus ni mbolea kubwa sana. Hii ni phosphorus. Tumetumia phosphorus na tumetumia mara moja. Tumeyaweka yakiwa na wiki ya tatu, lakini unaweza ukayaona yako na afya njema, jani kijani kibichi, mahindi makubwa ya kueleweka. Haya ni matokeo ya phosphorus. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba mahindi yanahitaji mbolea mbili. Kwa hiyo ukisharudia yakiwa na mwezi mmoja na wiki mbili wakati yako mimba, hapo wewe ni kuhakikisha maji na usafi wa shamba, yenyewe yatapambana, yatakwenda na yatafanya vizuri sana, vizuri sana. Swali la mwisho, kujibu swali la mwisho kwamba je, naweza nikazalisha mahindi kwa kutumia samadi peke yake? Kutokana na uzoefu tulionao Minja Kilimo na kutokana na tumeshafanyia kazi jambo hilo na tumeona matokeo yake. Samadi haina uwezo wa kukufikisha vizuri mwisho. Kwa hiyo kama utatumia samadi peke yake, mahindi hayatofanya vizuri sana kama ambavyo utaboost na mbolea za viwandani. Itawezekana kutumia samadi peke yake iwapo moja, eneo unalolipanda halikupandwa, halikulimwa kwa muda mrefu, liliachwa kwa muda mrefu. Tunasema fallow cultivation. Walilima mkaliacha hata kwa miaka miwili pasipo kulima, kwa hiyo lika regenerate nutrient, likarudisha ule uwezo wake wa uzalishaji. Kwa kama una eneo ambalo umeliacha kwa muda mrefu, sasa unakuja unalisafisha tena unarudia kulima, unaweza ukatumia samadi peke yake na yakafika vizuri. Hicho sisi tuna uzoefu nacho. Kuna shamba ambalo tushawahi kulilima, liliachwa zaidi ya miaka mitatu nyuma, likawa chaka. Tulipofyeka tukarudia, hata samadi hatukuweka na yalifanya vizuri sana. Kwa hiyo kama tungeweka samadi ingefanya vizuri zaidi, hiyo tunaweza kuizungumzia. Lakini mazingira ya pili ambayo yanaweza yakakufeva kuzalisha kwa kutumia samadi peke yake ni iwapo shamba hilo ni jipya kabisa, halijawahi kulimwa, ni shamba pori. Umefyeka shamba pori jipya, hapo unaweza ukazalisha kwa kutumia samadi peke yake au hata pasipo kutumia samadi na mahindi yakafanya vizuri. Naamini hapo wakulima mnanielewa, ambao mmefyeka mapori, mashamba mapya, mmeanza yakiwa mapya, mkilima huwa yanafanya vizuri. Huwa yanafanya vizuri, muhindi unatoka kueleweka na yanazaa.
Ile ni kwa sababu ardhi ile ina virutubishi vyote, viko balance, vimejitosheleza, havijatumiwa, havijaliwa. Hapo unaweza. Kwa hiyo kwenye je, naweza kuzalisha mahindi kwa kutumia samadi peke yake? Majibu yake unaweza, kwa kuzingatia hayo masharti mawili. Sharti la kwanza tumesema iwapo shamba limeachwa kwa muda mrefu, lilikuwa likilimwa, sasa limeachwa kwa muda mrefu, limerudisha rutuba yake, unaweza ukazalisha kwa kutumia samadi peke yake. Na sababu ya pili ni kama shamba ni jipya kabisa, umefyeka shamba jipya, unaweza ukazalisha kwa kutumia samadi peke yake. Mpaka hapo ninaamini nimejibu kikamilifu maswali ambayo yamekuwa yakikusumbua wewe mkulima, yamekuwa yakikupa shida. Naamini nimejibu kikamilifu kabisa, na ukifanyia kazi hayo ambayo tumeyazungumza, kwa hakika utafanya kilimo chako vizuri. Na tunaelekea kwenye msimu wa kilimo. Huu ni mwezi wa 11, tunaelekea kwenye msimu wa kilimo. Maeneo mengi nchini mvua zinategemea kuanza kunyesha, na maeneo mengine tayari wameanza kulima. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unajiandaa kuingia shambani, fuatilia misingi ambayo tumeieleza na tumeizungumza kwenye video zetu nyingi. Fuatilia video ya kilimo cha mahindi mwanzo mwisho. Tafuta video hiyo, andika kilimo cha mahindi mwanzo mwisho, imeeleza misingi yote 7 ya kuzingatia katika kilimo cha mahindi, ili unapoingia basi katika msimu huu ufanye vizuri, uzalishe kwa tija.